Asante kwa kuendelea kwa nasi na karibu katika habari. Upungufu wa vitanda na ukosefu wa maji na umeme katika zahanati ya Mkunkwa na Mavota zilizopo kata ya Kaniha wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera ni sehemu ya kero kubwa iliyokuwa inawakabili wananchi wa kata hiyo pale wanapofika kupata huduma ya matibabu. Wananchi wamesema walikuwa wakipata adha hasa akina mama wakati wa kujifungua na wakati mwingine kulazimika kujifungulia chini pindi wagonjwa wanapokuwa wengi. Habari zaidi na Esther Sumira kutoka mkoani Geita.
Wamesema kipindi walipokuwa wakienda kujifungua walikuwa wakiruhusiwa siku hiyo hiyo kwenda nyumbani ili wagonjwa wengine wapate nafasi ya kitanda, swala ambalo limeungwa mkono na mganga mfawidhi wa zahanati ya Mkunkwa.
Kwa kweli vitanda ambavyo vilivyokuwepo vilikuwepo ni vitatu tu vya wagonjwa wa kujifungulia, ni wajawazito, vilikuwepo vitatu, na mgonjwa kabisa kitanda kilikuwepo ni kimoja. Ina maana ilikuwa haiwezekani sana hata kusema ya kwamba wampumzishe kwa muda, kwa sababu ulikuwa unakuta wagonjwa wanakuwepo, wanakuja kabisa wako hali mbaya, unashindwa umlaze wapi, inabidi wanamposta naenda Runzewe. Naona. Alafu kwa kujifungua vitanda kweli vilikuwepo ni vitatu, walikuwa wanatumia hivyo hivyo vitatu, kama wakikusanyika watatu wanalala hapo, au mwingine anasubirizia mwingine ajifungue, mwingine ndio anapata kitanda.
Kwa huduma ya wagonjwa hasasa wa kupumzika kwa muda hawakuweza kupumzika kwa sababu ilapelekea tu waruhusu waende nyumbani na ama kuwarifaa kwenda katika kituo cha kikubwa zaidi ili wapate mahitaji ya kitabibu.
Katika zahanati yetu ya Mavota inategemeana kwa siku. Kuna wakati unaweza ukapokea wamama hata 7 wanaojifungua, na wakijifungua kama 7 inaweza ikapelekea tulikuwa tuna kitanda kimoja cha kupumzika na tulikuwa tuna kitanda kimoja cha kujifungulia. Hivyo inakubidi umzalishe mama na kumwambia aende nyumbani ili aweze kumpisha mtu mwingine. Wakati mwingine inafika hatua unakuwa zamu, wamama wanakuwa wengi kiasi kwamba wengine wanazalia chini. Kwa hiyo ilikuwa ni adha kubwa sana ambayo ilikuwa ni kero kubwa, hata wamama wenyewe waliweza kuisema kwa wahusika.
Lakini pia ukosefu wa maji katika zahanati hizo ilikuwa ikiwalazimu akina mama wajawazito hasa wanaoenda kujifungua kwenye zahanati hizo kubeba maji ama kuwalazimu kurudi na nguo chafu nyumbani.
Tulikuwa tunakabiliana na ukosefu wa maji ambayo ilikuwa inapelekea wakina mama baada ya kujifungua kubeba ndoo kutoka nyumbani au kuondoka na nguo zao kwenda kufulia nyumbani. Lakini pia changamoto ya pili, tulikuwa tunakabiliwa na changamoto ya walinzi. Kijiji cha Mavota kilikuwa kinawagharamia walinzi, lakini ilifikia mahali kikashindwa kuweza kuwagharamia walinzi, kupelekea walinzi hao kuacha kazi na kuacha zahanati ikiwa hivyo hivyo bila kuwa na mlinzi.
Umoja wa wanawake wafanyakazi katika mgodi wa Stamigold ulioko chini ya serikali ukaziona changamoto hizo na kuchangia baadhi ya vitu vikiwemo vitanda 8 vya wagonjwa, magodoro, betri kwa ajili ya umeme jua pamoja na matenki ya kuvunia maji, vyote vikiwa na thamani ya zaidi ya milioni 5.
Uongozi wa Umoja wa Wanawake ulifanya ziara mnamo Oktoba mwaka 2022 katika zahanati ya kijiji cha Mkunkwa na kuweza kubaini changamoto zifuatazo: uhaba wa vitanda vya kupumzikia wagonjwa, kwani hali hiyo ilipeleka wagonjwa hao kupumzika majumbani kwao ili hali wakiwa bado wana hali mbaya na bado wanahitaji matibabu ya kihospitali. Upungufu wa solar panel na matumizi ya betri chakavu, hali inayosababisha uwepo wa mwanga hafifu katika zahanati hiyo. Uhaba wa vifaa vya usafi, hivyo kusababisha uwepo wa mazingira machafu na hatarishi kwa afya za wanakijiji.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.